Ndugu wanafunzi, natambua wakati mkisherehekea siku yangu ya kuzaliwa Januari 27 hapa shuleni, mliwasilisha maombi maalumu kupitia kwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Mkenda, ambaye siku ile alikuwa ndiye mgeni rasmi, lakini alifanya dhambi kwamba alipokuja huku hakuniaga, aliamua kunishtukiza. Lakini mlimpa maombi yenu na maombi yale aliyafikisha kwangu. Nikamwambia Profesa, hili ni jukumu lako, tafuta wenzio mgawane majukumu, lakini yote yatekelezwe. Sasa niliagawa kama ifuatavyo. Kuhusu suala la soundproof au soundproof room, hili kwanza nikafikiria hapa shule ya msingi ya Uhuru kuna soundproof room. Nikasema nadhani washe ile pale tuikuze, tuikarabati kae vizuri, waende washe. Lakini nilipokuwa kwenye briefing nikajua kwamba wanafunzi hawa wanapimwa kila wanavyoingia shule. Ikiruka siku moja, siku ya pili wanaendelea kupimwa. Nikaona kuna haja ya kuwa na chumba chao hapa shuleni. Sasa hili nalibeba mwenyewe, nitatafuta nani aje afanye hiyo kazi. Lakini mliomba pia kujengewa hostel. Nafahamu Wizara ya Elimu mnayo miradi inayolenga na waziri ameshasema hapa kwamba tayari wameanza kuyafanyia kazi. Lakini pia nikuagize pia Profesa Mkenda, mnapojenga zile hostel mbili, moja ya wasichana moja ya wavulana, jengeni na nyumba mbili za matron na patron ili wawe karibu na wanafunzi hapa. Kuhusu ombi la maktaba na ukumbi, hili nalielekeza TAMISEMI, waziri yuko hapa, kupitia jiji la Dar es Salaam. Najua jiji wanazo fedha, wanakusanya, na kama hamna kakusanyeni, lakini sitaki fedha ya dhuluma. Nendeni kule mnakokusanya, zile mnazotumia kwa matumizi mengine yasiyo na faida kubwa, kateni, njoni mjenge hapa. Jengeni maktaba na ukumbi ndani ya shule hii. Nilipokea pia ombi la gari kwa ajili ya kusaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum wanapopata changamoto za dharura wakiwa shuleni. Hili nalo nalipokea na profesa amesema wameshaanza kulifanyia kazi wizara. Kwa hiyo yote haya watoto wangu nitayafuatilia. Nitayafuatilia. Mawaziri wangu wasiseme hapa tunafanyia kazi kumbe bado, nitayafuatilia. Kwa hiyo niseme tu kwamba gari hilo likipatikana lihudumie pia shule jirani ya sekondari, yani ya Uhuru mchanganyiko, shule ya sekondari, endapo watakuwa na uhitaji. Na baadaye tutaangalia tukiwa na uwezo, tukipata mbinu nyingine tutawatafutia la kwenu. Lakini pia kulikuwa kuna maombi kadhaa ya vifaa vya michezo, ambapo nawashukuru sana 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 mkurugenzi mtendaji, mkurugenzi mkuu wa NMB, dada yenu mama yenu Ruth amelichukua na ameleta vifaa hivyo. Lakini wakati shughuli hii inaoneshwa live, binti yangu aliko kule amenipigia simu, ametuma message, mliniona na simu mkononi hapa, akawa ananiambia, mama, nitolee ahadi kupitia foundation yangu naleta pea 76 za vifaa vya michezo kwa ajili ya shule hizo tatu. Kwa na lenyewe kupitia foundation ya Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir wataleta hizo jezi 76 complete pamoja na mipira yake kwa ajili ya shule zote tatu.